Mmoja wa eneo la Rombo huko Kajiado Kusini, James Ntikwa, kwa ushirikiano na shirika la umoja la kutetea maslahi ya wanyama la Africa Network, ametoa onyo kwa wenyeji wa eneo hilo kutowatesa punda. Haya yanajiri baada ya uchunguzi eneo hilo kuonyesha namna punda wanavyobebeshwa mizigo mizito na kuwasababishia kuwa na majeraha mabaya kwa kufanyishwa kazi ngumu na pia kuchapwa. Kwa mujibu wa Daktari Frederick Sururu ambaye ni afisa mkuu wa mifugo Kajiado Kusini, ni jambo la busara sana kuona shirika hilo likithamini punda, wakimtaja kama mfugo muhimu katika maisha ya wafugaji wanaoishi Kajiado.
Wale watu wakitesa punda, wengine hajui punda ina faida, wanasema tu ni kama kitu tu ambaye anaweza kufanyia kazi, lakini sisi wamama tumeona kuna faida. Mtu tukiona, kwa maana sisi ni wabalusi, tukiona mtu anatesa punda tunachukua hatua, tunaita chief, alafu tunachukua chief. Akikataa kusikia tunapeleka kwa polisi, tunastaki ile apunguze mateso ya punda. Na saa hii tumeona tunayo sheria. Tukiona tunatangaza kila pahali, tukienda kanisa, tukienda kwa mkutano ya kina mama tunatangaza.
Today we are here in Olmapinu, and our focus here is today is to build the capacity of the community and also discuss issues concerning the donkey. And we've had a very comprehensive consultative meeting with the Border Patrol Committee, the chiefs in the area, the Nyumba Kumi representatives, and also the veterinary officials in this county, just to build up the importance of the donkey as a key animal within the Maasai community, because this animal is very, very critical when it comes to sustaining and safeguarding the livelihoods of the different communities, especially the women. We know the donkey is very important in fetching water and even helping the different community members to actually move from one place to another. So it's a very critical animal.
Kaunti ya Siaya inalenga kuwapa chanjo ya korona zaidi ya wakazi 200,000 kwa kipindi.